Kuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tuko twende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Tukutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambie ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepay sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana, watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningeona miaka 10, ningeanzaje kwa shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deusi Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida kuwa mbunge. Mimi nimepata hela kuwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kuwa mbunge. Mimi nimepata contact kuwa mbunge. Kwa tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana. Mwenyekiti amekuwa mbunge miaka 15, sio? 15, amekuwa kiongozi wa upinzani miaka 10. Amekuwa mbunge hayo kabla miaka 5. Ameshakuwa mgombea urais. Kuwa tu mgombea urais, hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego anayo. Kuna ego anayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, baba, sisi we have coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number 1, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa ni kweli tumepatia mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deusi Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35 yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunamwambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawa mentor. Wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha nani cha Kabendera alivyosema? Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, hainapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi Nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP, ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit, amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimekuja kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi nilienda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yenu ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi huu ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba, wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nasari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko kwa Wairaki huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. I mean, kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge Akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral. Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view, opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa Chadema nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana mmeona jana wamelalamika pale Ubungo, Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe, kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu aambie watu wape nauli ama wakatie ticket waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio wape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa awe wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura.